Na mtazamaji, tukisonga mbele kwingineko ni kwamba wadau wa tasnia ya uanahabari wanataka hatua zichukuliwe dhidi ya watu waliomteka nyara mhariri tajika Macharia Gaitho leo asubuhi katika kituo cha polisi cha Karen.
Gaitho ambaye alikuwa na mwanawe wakati wa tukio hilo alisema alielekea kwenye kituo cha polisi cha Karen kutafuta hifadhi alipogundua kuna gari lililokuwa likimfuata kutoka nyumbani kwake.
Aidha, wanahabari waliandamana mjini Nakuru na maeneo ya Thika kufuatia shambulizi dhidi ya mwanahabari wa kampuni ya Mediamax anayehudumu katika mji wa Nakuru.
Na jinsi anavyotuarifu hivi sasa Giverson Maina, halmashauri huru ya kutathmini utendakazi wa polisi imesema inachunguza matukio hayo na itawaadhibu waliohusika.
Leo asubuhi katika kituo cha polisi cha Karen jijini Nairobi, mwanahabari mkongwe Macharia Gaitho anaonekana kwenye video iliyosambazwa mtandaoni akiingizwa kwa lazima kwenye gari na watu wanaodaiwa kuwa maafisa wa upelelezi. Baadaye aliachiliwa huru huku maafisa wa polisi wakisema alidhaniwa kuwa Francis Gaitho, mtu aliye na ushawishi katika mitandao ya kijamii na anayepaswa kuchunguzwa.
Is the time they asked for my ID and I gave it to them. They looked at it. They said, "You're the Francis Macharia Gaitho?" I said, "Yes." Then they told me it was a case of mistaken identity and that I am free to go.
Akiwakaripia maafisa wa polisi, Gaitho alisimulia jinsi gari ambalo haliko na nambari ya usajili lilivyomfuata pamoja na mwanawe kutoka nyumbani kwake Karen, na hata lilijaribu kuwazuia barabarani kabla ya kuondoka kwa kasi hadi katika kituo cha polisi cha Karen kwa usalama wake, ila alifuatwa na kutekwa nyara katika kituo hicho.
They followed us and we decided to come to Karen Police Station because we recognize that this is an abduction.
Chama cha wahariri humu nchini na kile cha wanahabari vinashinikiza kukamatwa na kushtakiwa kwa maafisa husika wa polisi, na wasipokamatwa wanahabari wataandamana Jumatano ijayo.
Taifa linatutegemea sisi kupata habari, kufahamishwa, na tuna haki ya access to information. Lakini wakati ambapo tunataka kuwafahamisha wananchi, tunakuwa kwamba sisi sasa ndio walengwa, tumekuwa adui. Mash amekuja katika kituo cha polisi ambapo anajihisi kwamba ni salama.
Halmashauri ya kutathmini utendakazi wa polisi imeahidi kufanya uchunguzi wa kina kuhusu tukio hilo.
So we want to assure you that you're in good hands and that very thorough and quick investigations will be carried out, not just for this case of Macharia Gaitho. We already have one file with DPP, among others, at least a journalist's file, the one who was shot at using a tear gas canister. We've already concluded investigations in that file, made recommendations, and forwarded that file to the DPP.
Wanahabari katika kaunti ya Nakuru waliandamana baada ya mwenzao wa kampuni ya Mediamax kupigwa risasi wakati wa maandamano ya jana.
We want to see arrest and prosecution of the officer involved. It is important that the officer in question be held accountable for his action to ensure justice for Ms. Wanjeri and to set a precedent that such conduct by law enforcement officers will not be tolerated.
Mamlaka ya IPOA imewahakikishia Wakenya kwamba polisi waliohusika katika mauaji ya raia dhidi ya kinyume cha sheria wakati wa maandamano watachukuliwa hatua kali za kisheria. Giverson Maina, Darubini.